Mipango yako haikutimia mwaka uliopita. Bwana kwa kuwa anasema huu ni mwaka wako wa utambulisho na uthibitisho kwa Bwana. Unachotakiwa ni kumwomba Bwana akutambulishe. Unachotakiwa ni kumwomba Bwana akuthibitishe. Ukishapata utambulisho, ukishapata uthibitisho wa kiungu, kitakachofanyika ni hichi: utainuka tena, utaenda kuinua maono na mipango ambayo ilikuwa imekufa. Inawezekana kwa wewe tu kupishana na Bwana, ilikuwa imekufa kwa kwa hila ya adui. Utasimama tena, kwa sababu Bwana akikutambulisha, mipango yote utakayokuwa unaifanya lazima ifanikiwe. Bwana alikuwa pamoja na Isaka. Isaka akasema Bwana yuko pamoja nami, neema ya Bwana iko pamoja nami, tambulisho wa kimungu uko pamoja nami. Akasema nitalichimba tena visima ambavyo baba yangu alivichimba. Wakainuka wakashindana naye. Isaka kukata tamaa. Unajua Bwana akiwa upande wako, Bwana akikutambulisha, Bwana akikuthibitisha, hali ya kukata tamaa inaondoka. Hali ya kukata tamaa inaondoka. Hali ya kukata tamaa inaondoka. Unapokea hali ya ujasiri. Unasema haijalishi hali ilikuwaje jana, lakini nainuka tena, naanza tena, nafanya tena, napanga tena, inawezekana tena, kwa sababu Bwana akiwa upande wako hakuna kinachoshindikana. Na ni maombi yangu ya kwamba kama viko visima vilifukiwa 2023, kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa utambulisho, Bwana achilie neema ya utambulisho juu yako, vile visima vichimbuliwe tena, vichimbuliwe tena, yale maono yainuke tena, ile mipango isimame tena, ile mikakati isimame tena. Na inawezekana kwa sababu Bwana hadanganyi, na inawezekana kwa sababu Bwana si mwongo, na inawezekana kwa sababu Bwana hashindi, na inawezekana kwa sababu Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliye juu ya miungu yote. Sanamu za mataifa zina macho lakini hazioni, zina vinywa lakini haziongei, zina mikono lakini haziokoi. Lakini Mungu ninayemtumikia anaokoa, anaponya, anatenda. Ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa miujiza. Nafungulia miujiza ya Mungu aliye hai kwenye maisha yako. Nafungulia miujiza ya Mungu aliye hai kwenye kazi yako. Nafungulia miujiza ya Mungu aliye hai kwenye biashara yako. Nafungulia miujiza ya Mungu aliye hai kwenye mwili wako. Nafungulia miujiza ya Mungu aliye hai kwenye afya yako. Nafungulia miujiza ya Mungu aliye hai kwenye ndoa yako. Nafungulia miujiza ya Mungu aliye hai kwenye huduma yako. Matumbo ambayo hayakuzaa watoto, huu ni mwaka wa utambulisho na uthibitisho wa Jehova. Yatazaa watoto, yapokee watoto, yapokee ujauzito. Kazi ambazo zilikuwa hazizai, hazikui katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa utambulisho na uthibitisho, na ziamuru zikue, zienee, tanuka. Bwana akutanulie mipaka, akuongezee tena, afungue ufahamu wako, akutoe kwenye biashara moja akupeleke kwenye biashara nyingine ya pili. Akutoe kwenye wazo moja zuri akupeleke kwenye wazo la pili, la tatu, la nne na la tano. Haiwezekani kwa namna ya kibinadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Haiwezekani kwa namna ya kibinadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Tunaye Mungu anayeishi, tunaye Mungu asiyebadilika, tunaye Mungu asiyedanganya. Alimwambia Ibrahimu, nitakupa mtoto. Umri ulienda, lakini Ibrahimu alipata mtoto. Tena sio mtoto mmoja tu, watoto. Tunachohitaji ni kutembea katika njia ya Bwana. Tunachohitaji ni kutembea katika maisha matakatifu. Tunachohitaji ni kumlingana Bwana.
Tunachohitaji ni kurudi mbele za Bwana. Tunachohitaji ni unyenyekevu wa Mungu aliye hai. Tunachohitaji ni hofu ya Mungu. Vinashindwa kuja kwa sababu tunapishana Bwana. 2024, rudi kwenye barabara ya Bwana. Mwambie Mungu, napita kwenye njia yako. Haijalishi nilitobolewa macho, haijalishi Wafilisti waishangilia, lakini ni mradi kwa sababu Bwana neema ipo, nywele zitaota tena, Roho Mtakatifu atashuka, nitasimama tena, nitaendelea tena. Haya ni maombi yangu. Inuka na uangaze, maana utukufu wa Bwana umekujia. Maana utukufu wa Bwana umekujia. Maana utukufu wa Bwana umekujia. Mahali ambapo ulikuwa unaogopa kupita, Jehova anakupa kupita katika jina la Yesu. Kazi uliyokuwa unaogopa kufanya, Bwana atakupa neema kufanya katika jina la Yesu. Biashara iliyokuwa haina faida, Jehova anaipa nguvu iwe na faida katika jina la Yesu. Utambulisho wa kimungu na uthibitisho wa